Jack Grealish. Grealish now for Targett. Targett floats it. That looks a good ball. El Ghazi now is away down the left. He's got Samatta in the middle. Gets it in. Samatta's in it! Villa back in it!
E bwana, 27tv 27kandanda, Jumatano adhimu kabisa, kipindi chako bomba cha michezo town. E bwana, ni mimi presenter wako Ado Kiando. E bwana, katika 27kandanda siku ya leo tutakwenda kukuletea habari za kinyumbani nyumbani pamoja na habari za kimataifa. E bwana, habari za kinyumbani nyumbani ni kwamba ile dabi iliyowakutanisha watani imeweza kumalizika kwa sare, wanasema wamesare tena, ambapo dabi hiyo huweza kushika hatima za makocha wengi imeweza kumalizika bila kupata mbabe, ambapo tuzidi kusubiri kipi kitafuata baada ya mechi hiyo ya dabi. E bwana, kuambatana na mechi hiyo, klabu ya Young African wameweza kushikilia rekodi yao bomba na rekodi yao mpya ya kuweza kucheza michezo 43 bila ya kupoteza, yani unbeaten, ambapo katika siku ya leo watakwenda kucheza mchezo dhidi ya Kinondoni Municipal Council, timu hii ya KMC, ambapo utakuwa ni mchezo wao wa 44. Je, watapoteza au wataweza kushikilia rekodi yao? Ambapo kupitia kwa meneja wao wa habari wameweza kukubaliana kwamba itakapofika dakika ya 43 ya mchezo mashabiki watasimama katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa na kuweza kupiga makofi kwa ajili ya benchi lao la ufundi. E bwana, stori nyingine ni Simba Queens, wawakilishi hawa wa ukanda wa CECAFA katika michuano ya CAF Champions League kwa upande wa wanawake ambayo inafanyika huko Morocco katika mji wa Rabati, wameweza kusema wako tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea huko kwenda kuiwakilisha CECAFA katika michuano hiyo. E bwana, Simba chini ya kocha wao Charles Lukula wameweza kuelezea safari yao pamoja na michezo itakayokwenda kupigwa huko, ambapo siku ya tarehe 30 wataweza kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya AS FAR ya huko Rabati, ambayo Simba inawakilisha pamoja na wachezaji kutoka nchi mbalimbali akiwemo Feti Densa, Opa Clement pamoja na Vivian Aquino Corazoni. E bwana, hao ni klabu ya Simba. Habari nyingine ni golikipa wa klabu ya Singida Big Star Metacha Mnata ameweza kupigwa faini ya shilingi milioni 1 pamoja na kukosa katika michezo mitatu baada ya kumpiga mshambuliaji wa klabu ya Mtibwa Sugar Amen Charles Ilanfya.
For Jack Grealish. Grealish now.
E bwana, kimataifa, stori kubwa ni huenda idadi ya wachezaji watakaolikosa kombe la dunia 2022 litakalopigwa huko nchini Qatar zikiwa zimesalia takriban siku 26 huenda ikaongezeka. Hiyo ni baada ya sentafu wa timu ya Manchester United Raphael Varane kuweza kupata majeruhi ambayo kutokana na taarifa za madaktari wanaweza kusema anaweza akakaa nje kwa takriban wiki 3 au 2. E bwana, baadhi ya wachezaji wakubwa ambao watalikosa kombe hilo la dunia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uingereza Reece James, Odegaard, Haaland kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo sababu za majeruhi pamoja na timu zao ambazo hazijafanikiwa kufuzu. E bwana, katika kombe la dunia tutaweza kuwakosa wachezaji hao pamoja na wachezaji kutoka Afrika akiwemo Wilfried Zaha wa klabu ya Crystal Palace, Franck Kessie pamoja na Sebastian Haller. Pia mchezaji wa kimataifa wa Brazil Richarlison pamoja na mshambuliaji wa klabu ya Ureno Diogo Jota wanaweza kukosekana katika michuano hiyo ya kombe la dunia. E bwana, story nyingine ni klabu ya Aston Villa ambayo wameweza kumtangaza kocha Unai Emery, Muhispaniola huyu kocha wa vikombe ambaye ana rekodi kubwa katika michuano ya UEFA Europa League, ambapo akiwa ni kocha mwenyewe amechukua vikombe vingi akichukua vikombe vinne. Wameweza kumtambulisha baada ya kumtimua aliyekuwa kocha wao Steven Gerrard. Kocha huyu ameweza kutambulishwa ambapo ameweza kupita katika klabu mbalimbali ikiwemo PSG, Sevilla, Villarreal pamoja na Arsenal. E bwana, stori nyingine ni mshambuliaji wa kimataifa wa Senegal anayekipiga katika klabu ya Bayern Munchen ya kule Ujerumani. Huyo ni si mwingine ni Sadio Mane ambaye ameweza kusema hajaweka attention katika kununua vitu vya samani pamoja na magari ya samani kama watu wengine wanavyofikiria. Kipaumbele chake ni kuhakikisha kwamba watu wake wa Senegal wanaweza kuwa na maisha mazuri, yaani wanalala vizuri, wanakula vizuri, pamoja wanapata na huduma za hospitali pamoja na shule. Anasema hatapumzika mpaka afanikishe hilo. Huyo ni Sadio Mane, mshindi wa tuzo ya Socrates, ambayo tuzo hiyo hutolewa kwa ajili ya mwanamichezo ambaye anarudisha sana kwa jamii, aliyeweza kuipata juma lililopita.
E bwana, stori nyingine ni klabu ya FC Barcelona ambayo leo itakwenda kucheza mchezo wake wa tano katika grupu lao, ambao mchezo huo utaweza kutoa hatima ya klabu hiyo, huenda ikaweza kubaki katika michuano ya Champions League au ikaungana na klabu ya Juventus katika michuano ya UEFA Europa League ambayo tayari imeweza kushuka. Mchezo huo utaweza kupigwa na Bayern Munich, ambayo mchezo huo utaweza kuibakisha Barcelona au kuweza kushuka katika michuano ya UEFA Europa League. E bwana, ya kuondoka nayo leo ni hii hapa kutoka kwa kiungo wa Chelsea ambaye ni kiungo wa kimataifa wa Italia, naye si mwingine ni Jorginho, ambapo kiungo huyo wa Chelsea ameweza kufunga magoli 21 katika ligi ya EPL, ambapo katika magoli hayo 21, 19 ni ya penati na hayo mawili yaliyobaki amefunga kwa kawaida. E bwana, hii ni 27 TV, 27 Kandanda, na mimi ni presenter wako Ado Kiando.